Taenda kufanyia kazi. Hapa ni nyumbani. Mlinipa mke mzuri sana. Sio mzuri wa sura, mnapopiga makofi ni mzuri wa roho. Ana roho nzuri. Amechukua watoto wengi kutoka huko kwenda kuwasomesha, ni kati ya watu tunaowasomesha. Kwa hiyo nyie ni watu wema mno. Na lazima huo wema nirudishe kwenu, au mnasemaje? Kwa hiyo tuko pamoja ndugu zangu wa Nduruma. Tukija kwenye swala la daraja la mto Nduruma, kama alivyosema diwani wetu, tutaenda kulifanyia kazi. Huo iko chini ya uwezo wetu, tukikaa vizuri na viongozi wa wilaya na baadaye mkoa, na tuna mwenyekiti wetu mzuri sana, anafuatilia mambo vizuri. Swala la elimu mlizungumzia kama alivyosema mheshimiwa mbunge wetu aliyepita, lakini sisi tutaenda kufanya kitu kimoja kwenye elimu. Tutaenda kupandisha shule ya sekondari ya Nduruma, kupandisha hadhi, na sisi tuwe na form 5 na form 6.
Unasikia?
Watoto wetu wasiwe wanasafiri kwenda mbali kwa ajili ya elimu.
Unasikia?
Tukiangalia swala la afya, mambo ni mengi, lakini waambie hivi, Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa trilioni 6.7 kuimarisha miundombinu ya afya, kujenga hospitali za rufaa za mikoa, kujenga hospitali za wilaya, kujenga vituo vya afya. Lakini sio hivyo tu, hata vifaa tiba, dawa, madaktari wabobezi amefanya katika kiwango hicho. Kwa mfano, kwa kuwa mimi ni mbunge ambaye anatoka Arumeru Magharibi na hapa ni nyumbani, hiki kituo cha afya tutaenda kuhakikisha kwamba kwanza tuweke uzio, maana haina uzio,
Unasikia?
lakini watumishi ni muhimu sana wawepo. Tuwe na watumishi wazuri ambao wanahudumia watu, huyo mtaalamu wa maabara atakuwa nao, lakini pia tutahakikisha kwamba tutapata dawa kwa wakati wote, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa bilioni 20 kila mwezi kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana. Kinachotakiwa ndugu zangu ni usimamizi tu, kusimamia watumishi wafanye kazi vizuri na kutafuta namna ya kuwamotisha ili wasikate tamaa, waweze kuhudumia watu. Mlisikia mheshimiwa amesaidia ikapatikana ambulance. Sasa hiyo ambulance itatumika vizuri tutakapofanya barabara yetu ya lami. Kwa hiyo mama akipata shida mara moja amefika Mount Meru. Kule Mount Meru kuna vifaa vya kisasa. Kuna chumba inaitwa MRI. MRI ilikuwa inapatikana Muhimbili. Yaani ukiingizwa kwenye hicho chumba chap, ukitoka imejulikana kama una kitu kidogo imeonekana. Una kaugonjwa, si unajua? Sasa yuko Mount Meru hospitalini. Kwa madaktari wa hapo akishaona kwamba kuna haja ya kwenda kupata hicho kipimo, ambulance ipo, barabara safi, unafika Mount Meru. Nani kama Samia? Lakini kwenye eneo la afya pia kuna swala la bima kwa wote. Naenda kuhakikisha kwamba wazee wetu